Ni siku ya Ijumaa ambapo, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unaumwa, ukiwa unayapitia mambo ambayo kwako au kuyatarajia kamwe, huwa ninakusihi tu ukaweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki na baraka ya uhai asubuhi ya leo. Mshukuru tu na uendelee na kumwamini Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo unaweza kuwa unayapitia. Uamini ya kwamba anayajua, uamini ya kwamba ako na kusudi njema juu ya maisha yako, na ukiendelea na kuamini hayo, pia naye yuko tayari kukusikiliza na hata kujibu maombi yako. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutuinua kiroho na pia kuendelea na kutuongezea matumaini wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka katika Undugu TV. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni. Nashukuru kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo Bwana ameweza kutupa tukaweze kushiriki kwa pamoja neno lake kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Nitasoma neno lake kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Biblia inasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Neno la siku ya leo ni ya kwamba hakuna tunaloweza kumficha Mungu. Tukisoma tunajua hakika kwamba Mungu yuayajua yote, ana nguvu zote. Yeye hawezi kupatwa na jambo naone kama vile sisi wanadamu tunapatwa na surprise. Yeye hanajua. Neno ambalo tutalitafakari siku ya leo ni kana kwamba hakuna tunaloweza kumficha Mungu. Hili ni kanisa ambalo Yesu aliweza kumwonyesha Yohana katika vision. Na katika Ufunuo wa Yohana tukianzia, tunaona vile Yohana aliweza kupelekwa katika kisima ama kiziwa cha Patmo, na akaweza kuonyeshwa yale mambo yatakayokuja wakati ujao. Yale mambo ambayo yameandikwa katika Ufunuo si mambo ambayo yalitendeka, lakini ni mambo ambayo yatakayokuja. Na katika mahali ambapo tumesoma, hili ni kanisa ambalo la Waefeso, na malaika wa kanisa hilo ama mjumbe wa kanisa hilo lililoko katika Efeso alipata waraka huu kutoka kwa Yohana, na ni ya kwamba Mungu anasema ya kwamba anayajua matendo yao ya watu wa kanisa la Efeso. Nayajua matendo yako na taabu yako na subra yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Hii ni testimony ambayo ni nzuri ikitolewa kwa Mkristo.
Ni testimony, ni ushuhuda mwema kwa kanisa, ni ushuhuda mwema kwa Mkristo. Mungu anatoa ushuhuda katika wa kanisa hili la Efeso ya kwamba anawajua. Kwa hivyo hakuna kitu wanaweza fanya wakimficha Mungu na wajue ya kwamba hawezi kujua. Neno ambalo nimesema tutazungumza siku ya leo ni hakuna tunaloweza kumficha Bwana. Hakuna tunaloweza kumficha Mungu. Na anawaambia ya kwamba nayajua matendo yenu, naijua subira yenu, ya kwamba hata wale watu waovu hamwezi kutangamana na wao. Najua ya kwamba vile mlivyo hamwezi na hata kukubali chochote kibaya kikaweze kuingia katika huduma, katika kazi yenu. Lakini mstari wa 4 unasema ya kwamba mstari wa 3 unasema ya kwamba tena ulikuwa na subra na kuvumilia, hata kama walikuja wakitafuta kukupotosha, hata kama walikuja katika lile kanisa la Efeso wakataka kuwatoa katika ile imani ya kumwamini Mungu, hawakuweza kukubali. Mstari wa 4 unasema ya kwamba lakini, mahali ambapo kuna lakini, hapo kuna jambo la kuangaziwa sana. Ukiambiwa na mtu wewe ni mzuri lakini, unajua hiyo lakini after lakini kuna jambo ambalo unapaswa kuitazamia, kuiangalia, kubadilisha. Ni kitu ambacho kimeleta utofauti wa ile tabia ambayo ni yako. Biblia inasema lakini nina neno juu yako ya kwamba hata kama nyinyi ni wazuri sana, hata kama nyinyi mnapendeza sana, hata kama nyinyi ni waumini, hata kama nyinyi hamwezi kupotoshwa na manabii wa uongo, lakini nina neno juu yako. Kuna jambo ambalo tunapaswa kuiangalia, na jambo hili ni gani? Biblia inasema ya kwamba lakini ninalo neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Hii ni kanisa ambalo kwa kuanzia mahali ambapo tumeanza kusoma ni kanisa ambalo linapendeza mbele za Mungu. Ni kanisa ambalo hata wakija Makristo wa uongo, wakija watu wanataka kuwapotosha na kuwatoa katika imani, wanajua hakika kwamba sisi misingi yetu vile ilivyo iko hivyo. Lakini kuna jambo moja tu ambalo hili kanisa lilipaswa kukaa na kuangalia kwa undani, ndiposa wakaweze kuukamilisha ule Ukristo wao. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwatazamia kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza kumficha Mungu. Aliwatazama na akaona na hakukaa kimya, bali aliwaambia ya kwamba jambo ambalo mnapaswa kubadilisha ni moja tu. Mmeacha upendo wenu wa kwanza. Na hiyo si jambo ambalo Mungu hataitilia maanani, kwa sababu anasema ya kwamba basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Kuna kazi ambayo tunapaswa kuifanya, kupalilia Ukristo wetu, kupalilia uumini wetu, kupalilia matumaini yetu mbele za Mungu. Tunaweza kuwa sisi ni Wakristo wazuri sana, sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni waimbaji, sisi ni wazee wa kanisa, sisi ni Wakristo, tunapendeza, tunakuja mbele za Mungu na hakuna kitu ambacho tunaweza kwa kutazama kuona ya kwamba sisi hatufai. Lakini kuna jambo moja Mungu ambaye anazungumza nawe siku ya leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mungu kuna kitu anaona ndani yako. Inaweza kuwa si kama hii ya kanisa la Efeso, upendo wa kwanza. Lakini kuna jambo wewe mwenyewe unaijua. Kuna jambo wewe mwenyewe peke yako unaijua, katika hili sijatimilika. Katika hili mimi kuna mahali kuna kasoro. Katika hili, katika Ukristo wangu kuna mahali hivi nabakisha, kuna kitu ambacho napaswa kufanya to raise my standard of Christianity, nikae katika ile hali Mungu anataka. Ni vyema wewe ni chairlady, ulichaguliwa, kanisa inakupenda, wachungaji wanakupenda na unakaa vizuri, hakuna kitu, hata matendo yako hakuna kitu ambacho wanaweza sema ina kasoro. Lakini Mungu akitazama chairlady, Mungu akitazama chairman wa kanisa, Mungu akitazama mchungaji, uko pale mbele na Wakristo wanaona perfect person. Lakini kuna kitu moja tu, na hiyo tu ndio Mungu anaongea nawe siku ya leo. Anakuzungumzia na anakunong'onezea ya kwamba hicho tu kidogo kimebaki.
Bandilisha kwa sababu kuna hukumu. Bandilisha kwa sababu kuna kitu, kuna consequence. Kuna kitu anasema hapa, mstari huo wa 5 ukija kuisha inasema, lakini usipofanya hivyo, lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Hatuna otherwise. We have to repent. Hicho kidogo tu ambacho mchungaji hawezi kuona, hicho kidogo tu mwanarika ambacho kiongozi wa wanarika pale katika ile kanisa yako hawezi kuona, hicho kidogo ambacho hata haiwezi kuonekana hata katika familia, hicho kidogo ambacho unaona watu hawajui, Mungu anajua. Na ni vizuri kwa sababu anasema hakuna tunaloweza kumficha huyu Mungu. Anazungumza nawe siku ya leo ukaweze kujioji, ukaweze kwa sababu wewe mwenyewe unajua, huwezi kujidanganya, you know it. There is something that you know that you are not right with your God. Kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unajua tu wewe, mimi akija leo hii tu moja ndio itanifanya nisiende na yeye. Anasema ya kwamba tuondoe, na tusipofanya hivyo ataondoa kinara. Kinara ni taa. Anaweza ondoa taa, anaweza ondoa mwangaza mbele yako, na mwangaza ukitoka automatically nguvu za giza zitakithiri. Akiondoa mwangaza tu, nguvu automatically giza itaingia. Kwa hivyo ndio tuweze kuepuka mambo kama haya. Ni vizuri kwa sababu ametuonya katika neno lake, tukaweze kujua ya kwamba hatuwezi kumdanganya Mungu na hakuna tunaloweza kumficha. Na tuone ya kwamba kwa sababu watu wanatuongelelea vizuri, kwa sababu we have a good fame, people speak good about us, hakuna kitu ambacho tunaweza kumficha Mungu. Ni vyema tukaweze kulisikia sauti ya Bwana siku ya leo na tukabadilike, tukaondoe hicho ambacho hakipendezi, tukatubu mbele zake, ndiposa asiweze kutuondolea kinara ama mwangaza ama taa katika maisha yetu. Bwana akubariki ukitafakari neno hili, na tuzidi kumcha Mungu, kumtafuta Bwana, na tukaweze kujioji zaidi, tusiweze kuondolewa kinara cha taa katika maisha yetu, katika familia zetu, katika mahali ambapo tunafanya kazi, kwa sababu taa ikiondolewa giza itaingia. Bwana na akubariki. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mausia yako. Mungu, umenena nasi siku ya leo ya kwamba hakuna chochote tunaweza ficha mbele zako. Kama vile uliweza kunena na kanisa la Waefeso na ukaweza kuwatukuza kazi njema na vile walikuwa watiifu mbele zako. Bwana, tunakushukuru kwa sababu haya unafanya kwetu. Zaidi sana ukawaonya ya kwamba kuna jambo ambalo alistahili, wakaweze kuondoa, kutubu. Mungu ishie milele, usiwaondolee mwangaza katika maisha yao. Ni ombi letu siku ya leo Bwana, vivyo hivyo utatutendea nasi tutabaki kukushukuru. Tusaidie tukaweze kujioji na kuona ya kwamba kuna haja chochote ambacho hakikupendezi, hata kama wanadamu hawaoni, wewe mwenyewe unaona na utazidi kututendea wema. Tusaidie na usimame pamoja nasi na neema yako ikatutoshe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Ni kweli hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kumficha Mwenyezi Mungu. Mungu anakujua. Mungu anajua kazi yako. Kwa sasa umeweza kutia bidii katika kazi yake, ama umeweza kuiachilia, ama umeweza kuanguka. Hata neno la Mwenyezi Mungu hapo ambapo mtumishi wa Mungu ameweza kusoma, tumeweza kuona ya kwamba hata unaambiwa ya kwamba wewe jifikirie na ukaweza kukumbuka mahali ambapo uliweza kuangukia. Na ukiyakumbuka na ukikumbuka utaweza kuinuka tena, na Mungu yuko tayari kukupokea Tena. Endelea na kujituma katika kazi yake, maana anakujua kabisa. Kazi zako zote anazijua. Kama umetia bidii ama hujatia bidii, hayo yote Mwenyezi Mungu anayajua. Na hakika ametuahidi kutubariki, ni kwa sababu ya kumfanyia kazi, ni kwa sababu ya kujituma katika kazi yake, ameahidi kutubariki. Je, mtazamaji wangu, utabarikiwa kwa lipi kama hujajituma katika kazi yake? Na anatujua kindani kila kitu, mahali popote ambapo tunapitia, yale yote ambayo tunayofikiria, yale yote ambayo huwa tunayatenda, Mungu anayajua yote. Hakuna jambo ambalo tunaweza kulificha mbele zake. Ni siku ambayo huwa tuna wale ndugu zetu ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Kwa siku ya leo ninawatakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi, na wakati ambapo mnamwabudu akaweze kuwafungulia milango na akaweze kuonekana katika maisha yenu. Bye bye.